Asante, leo umelala kwangu.
Hata mimi nimefurahi.
Nimefurahi sana.
Jamani, sio yule mcheusi wangu Mangala yule.
Si utakuja tena siku nyingine.
Kwa nini nisije jamani?
Nimefurahi sana.
Mimi lazima nije. Alafu sikiza nikwambie. Safari hii nitakuja nitakaa wiki.
Kweli?
Lazima nije nimemwambia naondoka, alafu najua mwisho wa siku nikichelewa kurudi itaniletea shida.
Haya, bye. Haya, bye.
Poa basi tuwasiliane.
Haya.
Sawa? Toto.
Shoga yangu. Jamani, upo shoga? Shoga yangu.
Karibu. Vipi?
Acha.
Usifunge hewa. Ni nini?
Jamani, shoga yangu, hata sielewi.
Karibu ukae.
Nini shoga?
Mbona unanitisha?
Sielewi jamani.
Ni nini shoga yangu? Kuna shida gani?
Mume wangu.
Vipi lakini huko?
Hey. Oh, sijui wewe.
Mume wako kafanya nini?
Mungu sikaniaga juzi shoga, mshamba huyu mshamba.
Ehe.
Jamani, nampenda ule mwanaume.
Najua shoga yangu, ehe.
Lakini anachonifanyia Mungu tu atajua.
Ni nini tena kafanya nini?
Si nimemfumania. Kaniaga juzi eti anaenda safari.
Subiri kwanza. Umemfumania mshamba huyo shemeji yangu?
Huyu huyu unayemjua si mwingine.
Umemfumania?
Kanidanganya juzi anaenda safari kwenye mkutano. Aje kesho Jumatatu. Ndio kata kupita pita ndio kutafuta mboga. Si nikamkuta yuko na mwanamke mwingine huko. Sijajua ni nani, lakini nimemwona kwa macho yangu. Huyu mshamba naye nimemuona shoga yangu, mimi hata sijui.
Mshamba huyo kabisa ukamwona kwa macho yako kabisa mshamba. Shemeji yangu tabia hizo hana.
Unamtetea lakini anazo.
Tulia kwanza.
Unanisaidiaje? Mimi nimechoka na hayo maisha ujue.
Tulia. Ngoja nikwambie. Uweze kusema umechoka ile pale ni ndoa yako.
Nimechoka.
Unajua mume wako harusi kabisa.
Sasa ndoa ile ndoano shoga yangu. Nimechoka eti ujue, mpaka nimekuja hapa nimechoka, yaani nifika mwenzio.
Mshamba huyo.
Huyu huyu unayemjua.
Shoga yangu subiri. Subiri nakuja.
Jamani, sasa mbona unaondoka tena? Sasa mimi nakuja kuleta matatizo yangu, unaniacha tena kweli shoga yangu?
Usijali. Hamna matatizo hapo. Mimi naamini kabisa hamna matatizo hapo mwana vibaya. Subiri nakuja shoga yangu sawa, nakuja sasa hivi nakuja kukushauri kwa kitu nafanya hapa ni chap.
Naona mtetea mali.
Nakuja mami, nakuja sasa hivi sawa.
Sawa.
Hey, hello.
Mambo. Vipi mkaka?
Niko poa mke wangu,
Uko poa? Uko?
Niko mjini.
Kwa unanidanganya.
Na nini tena kipenzi?
Nimesikia umefumaniwa huko leo.
Wapi na nani?
Umebaki na mwanamke gani? Mimi najua ni mimi na shoga yangu. Najua umeoa, mimi niko peke yangu. Kumbe tena kuna watu wengine huko. Mimi sijapenda.
Waongo hao wananisingizia mimi bwana.
Wanakusingizia kina nani? Kwa nini wakusingizia wewe?
Wanatuonea wivu wao lecho wangu aisee.
Ndio hivyo, taarifa nimezipata sehemu. Sio lazima upajue. Sijapenda.
Usije mwambie hata huyo shoga yako, huo ni uongo.
Namwambia yeye.
Huo ni uongo mpenzi wangu.
Kama ni uongo anakusingizia. Wewe haya, mimi sipendi hiyo tabia yako. Yaani ni mimi na mkeo tu na shoga yangu basi.
Sikiliza mke wangu, Unajua wewe ndo mke mkubwa. Nyonga mkali aini. Nakupenda hatari, Sili nikashiba, napata haba haba kila ninapokuwaza wewe.
Ah, kwa nimekuelewa.
Uko wapi kwani?
Na niko nyumbani.
Okay, basi sawa mke wangu, uwe na amani, Nakupenda wewe tu.
Baadaye basi my love. Haya.
Shoga yangu wewe. Aha.
Ndio hivyo. Nikaona hapa nije nikakwambie tu naoni yani unanisaidiaje?
Shoga yangu, wasiwasi wako.
Kweli.
Mimi nakwambia tena serious kabisa kabisa, mimi nakwambia. Mimi wewe ndio shoga yangu. Si unanielewa?
Ndio.
Mimi mshamba namjua, shemeji yangu namjua vizuri. Hana shida, hana matatizo. Wewe utakuwa umemfananisha, yani umezidi kumuwaza. Yaani kukuaga tu juzi anaenda kwenye mkutano leo Jumatatu.
Namuwaza kwa sababu nampenda na wanaume wa siku hizi.
Unamuwaza sana ndio maana unamfananisha na watu njiani. Mimi najua kabisa shemeji yangu mimi hawezi kufanya vitu kama vile. Mimi namuelewa fika. Hawezi. Mimi nakataa. Yaani utakuwa umemfananisha. Umemuwaza tu kwanza kumfananisha na mtu mwingine. Si ungeweza kuchukua mboga kwa sokoni ule ule.
Nimeacha ndo mfuko huu hapa shoga. Nimeacha kabisa nisaidie, nampenda.
Mapenzi hayo.
Na ndo hii.
Yaani mimi nakwambiaje, wasiwasi wako tu shoga yangu. Yule anakupenda yeye mwenyewe, natumaini anakuwa anakupenda mpaka mwisho.
Kweli. Hai. Ha.
Ai, nisikilize mimi ndo nakwambia sasa.
Jamani.
Wewe unampenda ndo maana
Nataka kumpenda bwanangu jamani.
lazima umpende. Mimi nakwambia hana hizo shida hiyo, wasiwasi wote. Wewe unamwazia tu mpaka unaweza kufananisha na vitu vya ajabu. Anazidi kukuchiti ule.
Hodi, hodi.
Mwenyewe anakupenda.
Lecho. Hello mke mkubwa. Mume hapa nimekuja. Eh bwana.
Nani tena huyo?
Na leo umeacha mlango wazi.
Ni nani?
Jamani mke wangu.
Karibu shemu. Shemu karibu, kupokee.
Shemeji mme wetu. Kuna nini? Mbona sielewi? Mme wangu kuna nini? Kwanza umetoka wapi? Leo ndo Jumatatu mme wangu kweli? Eh? Leo ndo Jumatatu. Unaambia unajua Jumatatu nimekuvumilia yote mme wangu, lakini bado unanistiri unanitesa. Kwa nini lakini? Nini na madhaifu gani mpaka unanifanyia hivyo mimi lakini? Na wewe shoga, vipi? Kuna nini? Yaani hawa wanaume hata ufanye nini hawariziki. Shoga yangu nimekuja nikuambie stori zangu, nikiambia kwamba ndo msiri wangu, kumbe na watu tuna share. Eh? Tuna share mme kweli? I say sitaweza. Sasa kwa taarifa yako na kuachia, utajua utakavyofanya. Mimi nimechoka ya maisha. Yaani siwezi kuvumilia tena.
Naomi, msikilize.
Sitaki.